Unapoizungumzia sekta ya uchukuzi nchini Tanzania, bila shaka hauwezi kosa kuitaja meli ya MV Liemba. Mnamo mwaka 1914 wahandisi watatu kutoka hapa Papenburg walikwenda nchini Tanzania. Walikwenda kufanya nini? Kurunzi Ujerumani inasaka majibu. Twende. Mji wa Papenburg ulioko katika wilaya ya Emsland, jimbo la Lower Saxony nchini Ujerumani, unafahamika kwa kuwa ndani yake ndimo ilimo kampuni ya Meyer Werft ya utengenezaji wa meli za usafiri na za kitalii. Kampuni ya Meyer Werft ni moja kati ya kampuni kubwa duniani za utengenezaji wa meli. Meli kadhaa za kifahari na za usafirishaji wa abiria na mizigo zimejengwa hapa, na moja kati ya meli hizo ni Graf von Goetzen. Graf von Goetzen alikuwa gavana wa Kijerumani katika iliyokuwa Tanganyika zama za ukoloni, ambalo ni jina la kihistoria la sehemu kubwa ya Tanzania ya sasa. Meli hiyo ilipewa jina la Liemba, jina la asili ya upande wa kusini mwa ziwa Tanganyika. Kwa zaidi ya karne moja, meli ya MV Liemba imekuwa ikisafirisha watu na mizigo katika ziwa Tanganyika. Uundaji wa meli hivi sasa unaendelea katika karakana hii ya Meyer Werft iliyoko mjini Papenburg, na mnamo mwaka 1913 katika karakana hii kuliundwa meli ya Graf von Goetzen ambayo hivi sasa inaitwa MV Liemba inayohudumu katika ziwa Tanganyika. Lakini ilikuwaje meli hiyo iliyoundwa hapa Papenburg na kufika nchini Tanzania? Katika karakana hii ya Meyer Werft kwa ujumla inawachukua wahandisi takriban mwaka mmoja au zaidi kuijenga meli kwa kutegemea na ukubwa wake. Ziara katika karakana hii, kando na kufahamu muda wa ujenzi wa meli, pia imetufungua macho juu ya kiasi cha fedha zinazotumika kujenga meli, uwezo wa kubeba idadi ya abiria na uzito wa meli yenyewe. Kwa mfano, MV Liemba ilijengwa mnamo mwaka 1913 hapa Papenburg, na mara tu baada ya ujenzi wake kukamilika, vipande vipande vya meli hiyo vilisafirishwa hadi jijini Dar es Salaam, jiji kuu la kiuchumi kwa Tanzania ya sasa, na baadaye kupelekwa Kigoma kwa treni. Baadaye wahandisi kutoka Papenburg walifunga safari hadi Kigoma, ambako waliviunganisha tena vipande vya meli hiyo, na hatimaye mnamo mwaka 1915 MV Liemba ilianza kufanya kazi. MV Liemba hung'oa nanga kutoka Kigoma, mkoa magharibi mwa Tanzania ulioko kwenye ufukwe wa ziwa Tanganyika. Meli hiyo huwahudumia wasafiri wanaoelekea bandari ya Mpulungu nchini Zambia na baadaye Kasanga, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa zaidi ya karne mbili, kampuni ya Meyer Werft inaendelea kuipeperusha bendera ya Ujerumani katika sekta ya uundaji wa meli na kuufanya mji huu mkongwe kuwa miongoni mwa miji inayovutia sio tu kwa watalii bali wawekezaji na hata mabaharia. Kwa sasa meli ya MV Liemba inasalia kama ishara ya wazi ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya Ujerumani na Tanzania.